Nyota wa Real Madrid Vinicius Junior ametengana na mpenzi wake mpya Virginia Fonseca. Kwa mujibu wa mwanahabari wa burudani wa Uhispania Leo Diaz, chanzo halisi cha wawili hao kutengana hakikuwa tu madai kwamba wawili hao hawaelewani tena, bali ni madai kuwa Vinicius aliwaalika kisiri wanamitindo watatu kutoka Brazil kwenda nchini Uhispania. Ripoti zilizofikia meza ya Toto na Tetesi zinaeleza kuwa tukio lililovunja kabisa uhusiano wao lilitokea katika mgahawa mmoja mjini Madrid. Inadaiwa kuwa Virginia alikuwa akila chakula cha jioni pamoja na Vinicius kabla ya kukutana uso kwa uso na wanamitindo hao ambao mchezaji huyo alikuwa amewaalika nchini humo. Vinicius na Virginia walithibitisha rasmi kuachana kwao kupitia ukurasa wa Instagram Ijumaa baada ya kuwa kwenye uhusiano kwa muda wa miezi 7 tangu walipoanza kuchumbiana mnamo Oktoba mwaka jana. Katika ujumbe wake wa Instagram, Virginia aliandika akisema, "Nitaendelea kuishi maisha ya kweli bila hofu. Pale jambo halina maana, ni bora kumalizika kwa heshima kuliko kubaki kwenye hali isiyoeleweka. Ninamtakia Vinicius furaha na mafanikio tele, na yote hayo kwa upendo mkubwa. Naomba kila mtu aheshimu uamuzi huu na tukio hili liwe ukurasa uliofungwa katika maisha ya kila mmoja wetu, kama ambavyo nitakuwa katika maisha yangu pia." Mwisho wa nukuu. Wawili hao walitangaza rasmi mahusiano yao ya kimapenzi walipokuwa Monaco, huku Virginia akionekana mara kwa mara kwenye picha za Real Madrid katika dimba la Santiago Bernabeu. Kuachana kwao kunajiri wakati mgumu kwa Vinicius ambaye amekuwa na msimu wa kusuasua huko Madrid ikikosa kutoa taji lolote msimu huu. Aidha, uvumi mwingine umeenea kwenye mitandao ya kijamii ukidai kuwa Virginia huenda alimsaliti Vinicius na kocha wake wa mazoezi ya viungo. Hata hivyo, madai hayo bado hayajathibitishwa rasmi na upande wowote. Lakini mashabiki nao wanasemaje? Huku Madrid ikipitia msimu mgumu, kiwango cha Vinicius pia kilishuka kwa kiasi kikubwa. Baada ya habari hizo kusambaa mtandaoni, mashabiki wamekuwa na maoni tofauti, huku baadhi wakidai sasa mchezaji huyo ana nafasi ya kurejea kwenye kiwango chake. Baada ya habari hizo kusambaa mtandaoni, mashabiki wamekuwa na maoni tofauti, huku baadhi wakidai sasa mchezaji huyo ana nafasi ya kurejea kwenye kiwango chake bora na kushinda Ballon d'Or. Lakini je, huu ndio mwanzo mpya kwa Vinicius ndani na nje ya uwanja? Letu jicho, Toto na Tetesi, Mikiki Mikiki, NTV.